Kazi za sanaa kama vile ususi, ufinyanzi, uchongaji na uchoraji ni muhimu sana kwa jamii mbalimbali Afrika Mashariki, kiutamaduni, kiuchumi na kimazingira. Vitu vingi vinavyotengenezwa na jamii mbalimbali hutokana na maarifa na stadi zilizopokezwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Njia ya kutengeneza vitu hivi ni za kijadi, licha ya shughuli chache kuhusisha vifaa vya kisasa ili kuharakisha kazi na kuwezesha kuzalisha kwa wingi. Kwa hiyo, sanaa huendeleza utamaduni pale kizazi kimoja kinapoandaa vijana kujihusisha katika masuala ya jamii na pia kujenga tajriba na uzoefu katika biashara hii ambayo awali kwa wengi ilikuwa kipaji tu. Wakati huo huo, sanaa inatumiwa kuwezesha watu wa jamii zingine kuiga utamaduni wa jamii fulani.
Katika jamii tunapokuta wazee wanatengeneza viti, unakuta na watoto wao wana ujuzi ule, ina maana wanaupata kutoka kwa wazazi wao. Watu ambao wanatengeneza bakuli, unakuta katika ukoo huo au jamii hiyo nao wanatengeneza vile vile.
Kazi hizi za sanaa aidha hubainika kuwa njia ya kuingiza kipato kutokana na vipaji na ustahimilivu mwingi. Pia hutoa ajira kwa watu walio wabunifu mahiri ili kuvutia wateja wakithamini ubora wa kazi yenyewe na pia bei. Sekta hii imeendelea kuwavutia hata vijana waliotimiza elimu ya juu kushirikiana na waliobobea katika kazi hiyo.
Nafaidika kwa mfano kama leo vile tumekuja kwa hii exhibition, nimetangamana na watu kutoka countries zingine, country mbalimbali, na pia nimefanya mauzo ya bidhaa zangu zenye natengeneza. So nimejijenga kwa kufanya networking na hizi countries zingine, na pia au watu wamejua kuhusu product yangu.
Tuko specialized kwa house painting na visual painting. Tunafanya visual painting kama homesteads, African homesteads, landscape, visual paintings, abstract art.
Kiwango kikubwa cha malighafi zinazotumiwa katika biashara hii ni vitu asili vilivyopo katika mazingira ya jumuiya hiyo ya mafundi na ujasiriamali. Hivi ina maana kuwa wanahitaji kuhifadhi mazingira hayo ili wanufaike nayo kwa njia endelevu.
Tatizo la kwanza ni kwamba mpaka sasa misitu inaenda inapungua. Hilo ni tatizo la kwanza.
Mara nyingi soko la bidhaa za sanaa hutegemea pakubwa wateja kutoka nchi za kigeni kuliko wenyeji. Watu katika biashara hii wameibuka na njia za kuona kwamba wanatengeneza vitu mbadala kwa vile vinavyoagizwa kutoka nje ya kanda hii na kwa hiyo kuokoa fedha adimu za kigeni.
Sisi tunaona kama bidhaa zetu hazina thamani, lakini wenzetu wanaziona hizi bidhaa za kwetu zinakuwa na thamani zaidi. Sisi hatuoni kama zina thamani. Tukielimishwa, pia jamii yetu ikaelimishwa kwamba bidhaa za kwetu za asili ni nzuri zaidi.
Waafrika wenyewe bado hawaamini kama vitu zetu zinadumu. Ya, wanaamini vitu zenye zinaweza vitu kutoka nje, kutoka nchi za nje.
Changamoto kubwa kwa wadau katika mnyororo wa biashara hiyo ni ukosefu wa soko thabiti kwa bidhaa zao. Ni kwa ajili hii ndipo wanatoa mwito kwa serikali zao kuwasaidia katika kunadi bidhaa zao katika mataifa ya kigeni ili ziweze kuagizwa moja kwa moja kutoka kwao.
Hii inapata nafasi ya kuuzisha hivi vitu ili vitoke. Tunakosa soko ya kuweza kuviuzisha. Tunaomba watutafutie soko, watupanulie mipaka. Kama hivi tuko na maendeleo kidogo kwa hii East African Community. Mbele tulikuwa tunabaki nchi moja, lakini hivi tunashukuru tunakuwa nchi ya kiasi ya saba.
Kufanyika kwa maonesho ya bidhaa za sanaa na pia masoko maalum ni njia moja ya kuwawezesha wadau kukutanishwa na wateja wa kigeni na hata wenyeji.